Upande wa TAHA naona kwamba wadau wetu, ukigusa eneo la registration ya pesticides, kweli TPHPA ikaweza kurekebisha kanuni yake na ika simplify registration ya pesticides, tunaona kwamba viuatilifu vitapatikana kwa wakati na wakulima wanaweza wakapata hivyo viuatilifu bila shida yoyote. Na pia tumeona kwamba kwa upande wa regulation jinsi ilivyowekwa, it's very friendly kuhakikisha kwamba private sector ina grow na huduma zitapatikana, na maabara tumeona kwamba tayari ipo accredited. Kwa hiyo kuna zile huduma ambazo zilikuwa zina private sector wanazitoa nje ya nchi, basi TPHPA ipo fully accredited, wataweza kupata hizo huduma hapa ndani. Kwa hiyo tunaona kama ni jambo jema sana kuwa na hizi huduma ambayo itasaidia private sector kuendelea na kukua na kuwa sustainable hapa nchini.
Kuna maeneo mapya ambayo hayakuwepo katika sheria ya awali, kwa sababu sheria iliyokuwepo ni sheria ya TPRI pamoja na sheria ya Plant Protection. Hizi sheria ndio zimefutwa ikatungwa sheria ya afya ya mimea. Kwa upande wa TPRI, kama mnavyofahamu, wao walikuwa wanajishughulisha zaidi na viuatilifu, na afya ya mimea ilikuwa ni section ndani ya Wizara ya Kilimo ambao wanahusika na usafi wa bidhaa mbalimbali. Kama unataka kusafirisha kwa mfano bidhaa ya kilimo kwenda nje ya nchi, lazima ifike vile viwango ambavyo vinatakiwa vya usafi. Kwa hiyo kwa upande wa biashara itafanikisha sana biashara ya kupeleka mazao nje ya nchi, kwa sababu huwezi kupeleka bidhaa yako nje ya nchi kama haijafikia vile viwango ambavyo vimewekwa na WTO. Sisi tunatumia viwango vya WTO, shirika la biashara duniani, na ndio vinataka nchi, biashara kati ya nchi na nchi, napokuja kwenye swala la mazao ya kilimo iwe katika viwango fulani. Kwa hiyo itafacilitate biashara kwa kiasi kikubwa. Na vile vile kwa upande wa viuatilifu, tunaamini ubora wa viuatilifu vinavyotumika, tunaamini matumizi sahihi ya viuatilifu yataongezeka. Kwa hiyo tutaondokana na changamoto ambazo tunakabiliana nazo katika sekta. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa vyovyote vile, kutakuwa kuna mabadiliko makubwa katika eneo hili.